Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Alhamisi ya tarehe 22 mwezi wa 7 2021, juma la 16 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Kutoka 19 aya ya kwanza mpaka ya pili na aya ya 9 mpaka ya 11 na aya ya 16 mpaka ya 20. Mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo walifika jangwa la Sinai. Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima. Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana hayo maneno ya watu. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu. Maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote. Ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima na sauti ya baragumu iliyolia sana. Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka. Musa akawatoa watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu. Wakasimama pande za nchi za kile kilima. Mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi, kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuru. Mlima wote ukateremka sana. Na hapo sauti ya baragumu ilipozidi kulia sana, Musa akanena, naye Mungu akamwitikia kwa sauti. Bwana akaushukia mlima juu ya kilele cha mlima. Bwana akamwita Musa aende hata kilele cha mlima. Musa akapanda juu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Wastahili kusifiwa na kuadhimishwa milele. Umehimidiwa, ee Bwana Mungu wa baba zetu, wastahili kusifiwa na kuadhimishwa milele. Limehimidiwa jina lako tukufu, lastahili kusifiwa na kuadhimishwa milele. Kiitikio: wastahili kusifiwa na kuadhimishwa milele. Umehimidiwa katika hekalu la fahari yako takatifu, wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele. Kiitikio: wastahili kusifiwa na kuadhimishwa milele. Umehimidiwa juu ya kiti cha ufalme wako, wastahili kusifiwa na kuadhimishwa milele. Kiitikio: wastahili kusifiwa na kuadhimishwa milele. Umehimidiwa utazamaye vilindi, uketie juu ya makerubi, wastahili kusifiwa na kuadhimishwa milele. Kiitikio: wastahili kusifiwa na kuadhimishwa milele. Umehimidiwa katika anga la mbinguni, wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele. Kiitikio: wastahili kusifiwa na kuadhimishwa milele. Injili inatoka Mathayo sura ya 13 aya ya 10 mpaka ya 17. Wanafunzi walimwambia Yesu, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yoyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele. Lakini yoyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, Kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amini nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi, wasiyasikie. Injili ya Bwana. Mtakatifu Maria Magdalena Mrei, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.